Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.
Maafisa wa DCI hatimaye wamempeleka hospitalini aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa kupata matibabu. Kulingana na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, mawakili wake Danstan Omari na Cliff Ombeta, Echesa alikimbizwa kupokea matibabu hospitalini baada ya hali yake ya afya kudhoofika. Echesa ambaye amekuwa akizuiliwa katika kituo cha polisi anadaiwa kuanza kuvuja damu kwenye kidonda alichokuwa nacho. Alikamatwa siku ya Jumatano kwa madai ya kumlaghai pesa gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa.
After several tests that have been conducted on our client, Waziri Rashid Mohamed Echesa, the doctors have come to a unanimous conclusion that he will be admitted, and he has been admitted. He will be under police protection here until the doctors stabilize him. So he's not going back to Muthaiga Police Station. He is now under the custody of Karen Hospital.
We are going to insist that they still release him on free bail so that when is required, we shall bring him, because he's not a person who's going to abscond. He has never tried to abscond. We spoke to officers, they said that he has not even made any attempt or made any plans. So he's a candidate for bond, and we insist that he still gets it.
Naghadhabishwa sana na hii story ambayo inaendelea hapa, kwamba yule ambaye amedhulumiwa ndio yule ambaye anashikwa. Tungependa haswa kabla hii kesi iendelee mbele, wale watu wote ambao wanahusikana na mambo haya waweze kuja kwa police station kuandikisha statement, tupate kujua ukweli ni nini.
Na mtazamaji, na familia ya afisa wa polisi aliyesombwa na maji katika kituo cha magari cha Machakos wakati aliwa